الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله الله. سألت الدار تخبرني عن الأحباب ما فعلوا،
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فقالت لي أقام القوم أياما وقد رحلوا.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فقلت من أين أطلبهم وأي منازل نزلوا؟ لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله لا إله
فقالت في القبور فنوا لقوا والله ما عملوا.
الله. لا إله.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, ndugu mtazamaji angependa kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mfaume Hassan Koba, naishi Tabata, maeneo ya Blue Sky kule.
Naam, hapa umekuja katika hadhara ya Profesa Habibu Othman Mazinge, lakini tunajaribu kutazama katika makongamano mengi kina baba wanakuwa wazito sana kuelekea katika mambo ya dini kama makongamano kama haya. Wewe unafikiri nini sababu ambayo inasababisha?
Mimi sababu kwa upande wangu labda ni kwa ajili ya shughuli zao, kutokana na siku ambazo labda tunakutana katika haya makongamano inakuwa ni siku za kazi, na wengine ni uzito tu wa kidunia na katika mihangaiko mihangaiko ya hapa na pale. Lakini nadhani ni busara hata wao wangekuwa wanajifikiria ili jambo la kimungu, sio jambo la kishirikina wala sio jambo la kumtukanisha mtu, ni kupata elimu na kujua maisha yako jinsi unavyotakiwa uishi. Nadhani ni bora wangelifikiria na hili. Inatokea makongamano kama haya, tunakutana kwa wingi, tunapata elimu. Unaomba ruhusa hata kazini kwa siku moja. Ukishaomba ruhusa basi nadhani hata bosi hawezi kukatalia kama unakwenda kwa kitu cha kidini.
Ni faida gani ambayo yani wewe umeipata au umeiona inayopatikana kwa kufanyika makongamano haya?
Kwa kweli faida ambayo nimeipata, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Cha kwanza naona asilimia kubwa ya kina mama ambao ndio wenye matatizo mengi hususan katika masuala ya kindoa au masuala ya kijamii, kwanza mwitiko wao ni mkubwa. Hilo ni jambo la kufurahisha kwa sababu hata wenyewe wanaweza kuwa walimu kwa wanawake wenzao huko mitaani. Kingine cha pili ambacho mimi kimenifurahisha zaidi ni jinsi darasa zenu zinavyokwenda na tiba zinazotoka. Kwa kweli ni kitu ambacho kikiangalia si jambo la mazingaombwe wala nini, ni jambo la kidua, ni jambo la kimungu na ni jambo sio la kishiriki.
Naam, unazungumziaje mafuta ya Zaiti Nur?
Mafuta ya Zaiti Nur bana, mimi mwenyewe ni kitu ambacho nilikuwa sikiamini kwa kweli. Kwanza kwa upande wangu nilikuwa sikiamini, lakini baada ya hizi siku mbili nilizoona mnayafanyia kazi hapa, nimeamini. Mke wangu mwenyewe mimi ni muathirika wa yale mambo ambayo mlikuwa mnayazungumzia, lakini mwenyewe kwanza nilikaa nikawa namuangalia, je, ni kweli haya mafuta yanafanya kazi kweli? Lakini baada ya kuona naye kainuka kaja pale kugalagala, nikasema hii ni elimu tosha.
Ndugu tazama.
Kama kuna majirani watakuja watamuona mtu ambaye alikuwa hawamtegemei anapita, wanasalimiana naye mtaani, na leo amekuja ameangushwa na kitu kidogo mafuta, wataamini kweli haya mafuta yanafanya kazi na ni kweli yana dua za Mwenyezi Mungu, si mafuta yale ya kusema kwamba sijui watu wanakwenda kuchanganya nini sijui nini sijui nini. Lakini haya kwa kweli jamani, mimi nasema ni kweli.
Sawa sawa. Wito wako kwa jamii na watu wanaokutazama hivi sasa wa channel wa Chadai TV, kwa sababu hapa unaonekana ndani ya nchi na nje ya nchi vile vile wanakutazama. Wito wako katika mafuta haya ya Zaiti Nur.
Mimi wito wangu kwa jamii Ni kwamba kwa kweli jamii ina matatizo mengi, jamii imekumbwa na maradhi, jamii imekumbwa na mitihani ya kila aina. Jamani, kwa kukimbilia ni kwa Mwenyezi Mungu, kwa kukimbilia sio kwa waganga wa kienyeji, kwa kukimbilia sio kwa wale wenzetu wale wako kule. Mimi nawaambia ukweli, sitaki kuwataja, lakini wenyewe mnajua hawa watu mkiwaona, jamani, ni watu kwa kweli, mkiongelea kwa macho ni watu dhaifu, dhaifu hali, lakini vitu vikubwa wanavyovifanya, mimi ninasema wewe mtazamaji unayenitazama mimi naongea hapa, hebu jaribu siku moja, wallahi thumma wallahi, jaribu kuja kutembelea tu makongamano ya hawa watu, na wewe uje ujihakikishie, kuliko manake wanasema utamu wa ngoma uingie ucheze. Sasa tukisema kwamba mimi naongea hapa, utasema labda wale wamenionga ili niwavute. Mimi nasema njooni, njooni kwa wingi, wake kwa waume, na dini zote, haikataliwi dini, manake Mwenyezi Mungu anapokea maombi ya kila mtu. Sote kwa sababu mimi Mkristo siendi. Kama una matatizo njoo. Baadaye mwenyewe utaangalia haki na batili iko wapi. Kwa hivyo mimi wito wangu kwa jamii ninasema jamani, mkiona makongamano kama haya yametangazwa, mkiona makongamano kama haya watu wameitisha vikao, mimi binafsi nasema kwa idhini ya Allah tukusanyike kwa wingi, tuje tutoe shida zetu, tuombe dua, Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yetu. Kwa nusura ya Mwenyezi Mungu tutapata nusura hapa duniani na kesho akhera.
Amina. Mimi nikushukuru shekhi wangu.
Asante sana.
Shukrani sana. Ndugu mtazamaji wa Chadai TV, mafuta haya ya Zaiti Nur watu wote walioyatumia wameweza kuona matukufu na ukubwa yaliyopatikana kwa ajili ya mafuta haya. Hivyo na wewe ambaye unanitazama hivi sasa na kuniangalia, kama unayahitaji mafuta haya, piga simu kwa namba ambazo zitapita hapo chini. Kuna namba ya WhatsApp na vile vile kuna namba ya kwangu ya kimawasiliano, ili ikiwezekana na wewe uwe ni mwenye kuyapata mafuta hayo. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum.